Mwanzo kabisa kabla hatujaweza kupata udhamini kutoka SportPesa, by then tulikuwa tunajiita DTB. Baada ya DTB ndo tukaja Big Stars. Hapo hapo kwenye Big Stars ndo tukasaini mkataba, lakini kabla ya Big Stars tulikuwa na changamoto ni nyingi sana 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 sana, kwa sababu tulikuwa hatuna udhamini kutoka SportPesa, na tulivyosaini mkataba na SportPesa kwa kweli mambo yalibadilika sana sana sana. Tangia tumeanza kupata hizo fedha, kuna mabadiliko makubwa sana yamekuja kwenye klabu yetu, kwa sababu hizo fedha zinatusaidia mambo mengi sana. Unakuta sometimes labda mshahara hautoshi, hiyo hiyo huo udhamini ndio unatusaidia tunaweza kulipa mishahara kwa wachezaji. Unakuta kuna hizo engagements na hapa na pale na fan base wetu wote, kwa hiyo kuwafikia wale wote ndio hiyo hiyo pesa tunayotumia, na klabu imepata kuaminika kwa sababu na kubuild brand kubwa zaidi kwa sababu ya SportPesa. Alafu unakuta kuna program za under 20, kuna program za wanawake. Yani SportPesa ndo imekuwa bega kwa bega na sisi kuweza kuona kwamba hizi program zote zinafanyika. SportPesa imekuwa baraka sana kwetu kwenye hii miaka 7, kwa maana ya kwamba sio kwamba Singida tu ndio imebarikiwa na SportPesa, lakini michezo kwa ujumla, vilabu mbalimbali, alafu na jamii, kwa sababu kuna watu wengi sana wamejishindia pesa kibao kubwa sana kutoka SportPesa na vipaji vimekuzwa kutokana na SportPesa. Kwa hiyo haijasaidia tu vilabu tu, lakini hata jamii wamefaidika sana.